Mtazamaji wa Njaro TV, leo kwa mara nyingine tena tupo viwanja hivi vya Majengo Sokoni jijini Dodoma, ambapo tumekuja sambamba na NMB Benki. Lengo ni moja tu, kwamba la msingi ni furaha. Sasa yako mengi ambayo leo utaweza kuyafahamu kutoka hapa Majengo Sokoni ambayo yameletwa na NMB Benki, lakini bila kusahau washiriki wake wa masuala mazima ya bima. Sasa nitakupeleka kwenda kuzungumza nao, lakini pia nitakuonyesha mambo jinsi ambavyo yanaendelea hapa leo Majengo Sokoni. Mimi naitwa Magozi, langu jina, usitoke, endelea kunifuatilia. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa, mzima. Eunice.
Umekuja kufanyaje?
Nimekuja kuchukua kadi, kujisajili kadi, kusajili kadi ya NMB.
Ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa tayari wameshakata akaunti ya benki au ulikuwa bado?
Nilikuwa bado.
Lakini leo umepata fursa ya kuja kuchukua.
Ndiyo.
Umesikia lakini kuhusiana na masuala mazima ya Faraja, unazungumziaje swala hili?
Mi naona imekaa vizuri, inasaidia watu pia ina save.
Unawaambiaje ambao hawajapata nafasi ya kuja kushiriki kwenye kusikiliza au kupata huduma hizi ambazo zimekuja kwenu wana Majengo?
Na shauri waje tu wakate, NMB iko pamoja nao.
Bro, mambo vipi?
Safi kaka, niambie.
Poa, kwema?
Kama kawaida.
Shwari.
Ni fresh.
Unazungumziaje huduma ambayo wameleta benki ya NMB ya bima?
Cha kushauri tuendeleeni kutoka zaidi nje ya miji, hata vijijini pia muwafikie, muweze kuitangaza zaidi NMB bima. Na hisi itakuwa ni bora zaidi kwa sababu jamii zetu za Kitanzania asilimia kubwa bado tuko chini zaidi kiuelewa. Kwa hivyo mtakavyojitahidi kutoka nje na mikoani, mkaenda vijijini hadi mitaani kule, mtazidi kupata wateja zaidi na kutoa elimu zaidi. Kimsingi naona NMB iko vizuri zaidi.
Mambo mzima.
Safi. Mimi mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Happiness.
Hepi, leo umekuja kwenye tukio hili ambalo limeandaliwa na NMB. Umekuja kufanyaje?
Nimevutiwa na huduma hii ya Faraja. Kwa hiyo nikaona ni bora na mimi nijiunge.
Umejiunga. Ambayo imekugharimu kiasi gani cha fedha?
Wamesema kufungua akaunti ni shilingi 1000 kwa mwezi, nalipia 4620, ambapo baba, mama, watoto, wakwe na wazazi wa mwanamke.
Kuna hasara yoyote ambayo unaiona?
Hapana, hamna hasara bali kuna faida.
Kama ipi?
Faida, ukipata matatizo unapewa hela inakuunga mkono. Kwa hiyo inakusaidia asilimia fulani.
Okay, unawaambiaje wale ambao hawajapata nafasi ya kuja kufungua akaunti hii ya Faraja?
Nawaambia waje wajiunge, maana huduma ni nzuri.
Basi nakushukuru.
Asante.
Kwa majina naitwa Hussein Musa. Naam.
Hussein Musa, wewe unazungumziaje masuala mazima ya bima na masuala mazima ya Faraja ambayo wamekuja nayo benki ya NMB?
Kiujumla ukizungumzia masuala ya bima ni masuala ambayo ni ya msingi kwa jamii tulionayo kwa sasa, kwa sababu bima inadili na mambo mengi sana, ikiwemo pindi tunapopatwa na maafa, bima inatusaidia. Kwa hiyo inapaswa jamii kiujumla ije kwenye mabanda ya NMB tupate huduma ya bima kutoka NMB, maana ni huduma ambayo inaturahisishia pale tunapopatwa na maafa mbalimbali.
Sawa, unawaambiaje ambao hawajapata nafasi leo ya kuja kupata mali matatu kutoka NMB na masuala mazima ya bima?
Kama tunavyofahamu NMB ina matawi mbalimbali. Wasite kwenda kwenye matawi mbalimbali ya NMB, na pale wanapoona huduma kama hizi zinatolewa wasite kuja, kwa sababu ni huduma ambazo zinapatikana kirahisi zaidi yani. So kwa sababu ni fursa ya kila Mtanzania, kwa Watanzania kokote pale walipo, haijalishi ni mjini, vijijini, wafike kwenye ofisi mbalimbali za NMB wapate huduma.
Swali langu ni lile lile moja kukuuliza wewe mkazi wa Dodoma Tanzania, maeneo haya Majengo, mtazamaji wa Njaro TV, kukuuliza kwamba umebima. Sasa leo NMB Benki tupo maeneo ya Majengo Sokoni, ambapo tutakwenda kuzungumza na wafanyabiashara ambao wanafanya biashara za vitu mbalimbali humu ndani ya Majengo Sokoni. Wao wamebima? Kuita nani?
Naitwa Miraji.
Miraji, unazungumziaje swala la Faraja Bima?
Faraja Bima mimi nimeipokea vizuri. Ni fursa ambayo pia inasaidia kwenye vitu ambavyo ni vya kama vya nyumba, bima ya afya.
Kwenye swala la biashara, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekatia bima biashara yako kupitia benki ya NMB.
Bado sijaikatia, ila kwa fursa hii inanihamasisha, nadhani nitakatia kwa sababu hii inaniletea changamoto, naona ni jambo ambalo ni jema zaidi. Ndio.
Umewahi kupata hasara kwenye biashara yako?
Hasara huwa inakuwa inapatikana.
Sasa mimi nakushauri ukikatia bima kwenye biashara yako kupitia NMB utapata fursa ya kurudishiwa biashara yako kulingana na thamani ambayo ilikuwepo kwenye biashara yako. Kuanzia leo mimi naamini utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakwenda kukatia bima biashara yao. Uongo?
Sawa, nashukuru. Mimi ni jambo ambalo ni jema na nitakatia. Kwa fursa hii siwezi kuiachia ikapita hivi hivi. Lazima nikatie.
Unawaambiaje Watanzania ambao hawajapata nafasi ya kupata fursa hii?
Fursa hii ni nzuri na NMB inakuja na vitu vizuri, vitu ambavyo ni vipya kabisa. Kwa hiyo vinatupa somo zuri na inatupa uelewa mzuri kwa sasa hivi.
Una akaunti ya benki
Akaunti ya benki ninayo Ya NMB ndio.
ya NMB? Unatunza fedha?
Inatunza fedha na naiamini sana. Na sitamani tena kuhama kwenye akaunti nyingine, nadhani NMB ndo benki bora zaidi.
Nyinyi leo kwenye jambo hili la NMB mmekuja na ofa gani?
Okay, NMB kwa sababu ni watu ambao tunafanya nao kazi, wao kama mawakala wetu sisi kampuni za bima. Tumekuja hapa kwa sababu ya kuweka awareness ya product mbili, ambayo ya kwanza ilikuwa ni bima ya Faraja naitwa, na nyingine ni bima ya education ya mambo ya kulipia education inaitwa education fee benefit. Yeah, hizo ndo tumekuja hapa kwa ajili ya ku create awareness kwa watu, ili sasa kwa wale watu ambao wanasomesha watoto kama wanakuwa wanaolipia ada, na maanisha wanaweza kupata changamoto aidha za maradhi ya kudumu au wakapata vifo. Kwa hiyo kwa kuwa na bima hii hapa ambayo kwa mwaka wana ada ni shilingi 200 kwa mtu mmoja au watu wengine, inategemeana inahitaji kwa watu wangapi, inazidi kuongezeka premium ya kulipia kwa kadri ya idadi inavyoongezeka. Hiyo inakuwa inawasaidia kwamba wale waliokuwa wanalipiwa sasa, baada ya yule mtu anayekuwa responsible kisisi, wanaendelea kufanyaje kucontribute ile pesa.
Watu wa Majengo tumekuja kwa sasa kutoa elimu kuhusiana na masuala mazima ya bima. Bima ni nini, umuhimu wa bima. Ya, kwa hiyo ni issue zima ni kuhusu ni bima. Issue yoyote ya kuhusiana na masuala ya bima, basi kama una maswali, kama una changamoto, basi leo ndo kwa upande wa Dodoma ndo siku yake imefika. Karibuni sana watu wa Majengo Dodoma kwa ajili ya issues za bima kwa ujumla wake.
Mimi kwa jina naitwa Alex Suguye, ni meneja wa kanda ya kati wa shirika la bima ya taifa NIC. Tuko hapa viwanja vya soko la Majengo tukishirikiana na wenzetu wa benki ya NMB katika kampeni ya Je, Umebima, ambapo tunatoa elimu ya bima kwa wananchi mbalimbali ambao wamekuwa wakitembelea hili soko kwa maana namna gani ambavyo wanaweza wakajilinda dhidi ya majanga mbalimbali ambayo wanaweza kukuta kwenye kufanya biashara. Kama tunavyofahamu kwamba bima ni sehemu moja muhimu sana. Unapokuwa unafanya shughuli yoyote kwenye maisha, kwenye kazi yote ambayo unaifanya, swala la bima ni swala ambalo linatakiwa kupewa kipaumbele.
Unawaambiaje watazamaji wa Njaro TV ambao hawajapata nafasi ya kushiriki leo kwenye jambo hili zuri ambalo wamekuja nalo NMB?
Mimi nawaambia tu kikubwa sana wafungue akaunti ya NMB ili mradi wapate huduma nzuri, wasikose na afya ni kitu muhimu sana. Tumewaletea bima sasa hivi, kwa hiyo bima ni nafuu sana. Kwa hiyo Mtanzania mwenzetu, fursa hiyo ipo sasa hivi. Bima yako unafungua kama mimi sina uwezo wa kipato cha chini ni 200 tu. Kwa hiyo mimi na si Watanzania wenzangu wajiunge na NMB sasa hivi ni akaunti kwa shilingi 1000 tu ya Kitanzania. Kwa hiyo ni rahisi sana, na sasa hivi tua yetu aachwi mtu.
Umebima?
Nimebima, si ngumu kihivyo. Nimebima 200 tu.
Kwa 200 Na buku lako.
Na buku lako nafungua akaunti. Ndio maana tunakwambia aachwi mtu.
Kwa majina naitwa Rashidi kutoka pande za Chinangali.
Neno umebima linakupa nguvu kiasi gani wewe kama?
Neno umebima yani ni neno ambalo yani huwezi jua kesho yako, kwa sababu yani ukishajiwekea bima, labda mfano bima ya nyumba, bima ya gari, wewe mwenyewe bima ya afya, unaweza leo ukalala mzima, kesho umekufa, ukawa ndani huna kitu. Si unajua ile ile bima inakusaidia kupiga tafu, ukaingia hospitali ukapona.
Nakushukuru sana wewe mtazamaji wa Njaro TV ambaye ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo wa jambo hili mpaka hapa tulipofikia. Mimi naitwa Magozi, sina la ziada tu, lakini nakushauri tembelea tawi lolote la NMB lililopo karibu nawe ili uweze kufurahia huduma mbalimbali za kifedha, lakini pia masuala mazima ya bima. Kama hivi leo ambapo umekuja wanasema je, umebima? Lakini pia usisahau kwamba la msingi ni faraja. Hii ni bima ambayo imekuja kwa thamani ya fedha ndogo sana, shilingi 1000 tu, lakini pia unaweza ukawa Unachangia ada kwa shilingi 200 tu kwa mwezi mzima. Mimi nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao tumeweza kuchangia masuala mazima haya ya kampeni leo ambayo amekuja nayo NMB Benki. Sasa mpaka hapa mimi sina la ziada, nikushukuru tu.